Zote tumezipata, taarifa zote tumezipata, habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata. Pole, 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 pole. Ndugu na jamaa, poleni sana. Ndugu na jamaa, poleni sana. Habari hizi zinasikitisha, habari hizi zinasikitisha. Mtu kujinyonga sababu ya mapenzi, mtu kunywa sumu sababu ya mapenzi, mtu kulala nje sababu mapenzi, wengine wanalala vituo vya basi. Kweli mapenzi ni kisu kikali, haya mapenzi ni kisu kikali. Wapi Kinyonga? Baba Nelista. Pole sana.
Oya. Tatizo nini? Maana uko resi tu, mimi nakuita uko kimya tu mwanangu.
Uelewi.
Tatizo nini niambie?
Uelewi, si ndio?
Ndio sielewi.
Mimi na nani ambaye amuelewi mwenzie hapa?
Sikuelewi wewe kwa sababu mimi nakuja kugeuka na kuta haupo.
Acha kuwa mnafiki mjuba. Usiwe kinyonga unabadilika badilika.
Leo mimi nimekuwa mnafiki, si ndivyo? Nimekuwa kinyonga na badilika badilika. Kivipi yani?
Unajua na kidonda. Alafu unaweka misumari. Unataka uniue? Nikifa utafurahi? Mjuba. Wewe ndio ulisema Niki mnafiki. Niki anakuzunguka. Niki sio rafiki wa kweli. Niki ni snitch. Wewe unafanya nini vile?
Unamaanisha nini? Kuhusu Epi au?
Unauliza?
Ndio, nauliza inabidi nijue. Epi ni mpenzi wangu mimi. Sasa wewe unachomaanisha ni kitu gani?
Juba, nina moyo. Napenda. Naumia ujue.
Hapo acha masiara.
Siwezi kukaa na rafiki mnafiki. Mpumbavu. Wewe sio rafiki.
Acha masiara. Hauwezi kuniambia Epi umeniachia sijui nibaki naye. Epi ni mpenzi wako wewe? Au kwa sababu tumetoka wote hapa tumefika kule, umenikuta mimi na mpenzi wako unaanza kujinadi nadi, si ndivyo eh?
Naomba nikwambie. Usiingie tena kwenye njia zangu.
Usinichukulie kivo mwanangu. Nauliza mtaji.
Acha upumbavu mjuba. Au kwa sababu naongea kawaida unahisi mimi ni mpumbavu? Kwa sababu nakuelekeza kama rafiki yangu unaniona mjinga, si ndio?
Na mimi mwenyewe nakuona ni mpumbavu na ni kweli mpumbavu.
Sikia, sikia, sikia. Kwanza kama mimi nimeweza kusalitiwa, hata wewe utasalitiwa vile vile.
Wewe nahisi umechanganyikiwa. Njute.
Kama unampenda hivi baki naye. Sasa kwa nini unanifuata? Unakuwa mpumbavu, unakuwa mjinga, unashindwa kutumia akili yako. Nimekuachia. Nimekuachia ufurahi. Kaa naye. Ila mwisho wa siku utagundua.
Njute.
Haya mapenzi yalianza zamani, tokea enzi za mababu zetu, na hata wao mapenzi waliyakuta tokea enzi za Adamu na haya mapenzi.
Wewe mzee baba. Ndiye baba.
Shwari.
Kama kawa.
Fresh.
Mwanangu samahani. Wewe sijui ni mwenyeji mitaa hii.
Yeah.
Kuna kitu mimi naomba kidogo utanisaidia. Kuna manzi mmoja hivi mweupe. Ana vinywele fulani hivi amesuka kichwani huko. Mkali mwanangu mashallah. Ananiambia jina lake nani? Alisema nani? Anaitwa Jessica. Jessica. Mweupe. Ana vinywele anasuka suka hivi mashallah kinoma yani.
Inakaa mitaa hii, sijui mtaa, sijui nyumba zipi hapo nyumba nyingi nyingi chizi, hata sijui nyumba gani, ila nyumba hizi hizi.
Umesema anaitwa Jessica?
Jessica.
Afu amesuka nywele.
Nywele white inapendeza kinoma yani.
Mweza jioni.
Salama.
Dada, habari yako?
Njema.
Naona wenzangu hapa ndio naona mnakula upepo kidogo wa bahari.
Yeah.
Hongereni sana kwa kula upepo.
Yeah, tuko tuna refresh kidogo. Yeah.
Dada, unaitwa nani?
Patricia.
Patricia. Jina lako zuri, alafu ningependa uzuri wa hilo jina uendelee kuishi kwenye hii dunia, uishi kutokana na uzuri ambao unao. Patricia. Hivi huyu unamjua vizuri?
Yeah, namjua.
Eti
Mfahamu wewe?
Mimi simjui, kwani nani?
Nyinyi wote kunijua mimi ni ngumu. Hata huyu wewe unanijua mimi?
Sikufahamu, kwani wewe ni nani?
Wewe mama unanijua mimi?
Hapana, sikujui.
Haya wewe. Hivi wewe Priska unamjua?
Naamini mimi na wewe tumetoka mbali sana. Na unanifahamu vizuri. Lakini kwa hili lililotokea kidogo leo itabidi uwe makini kunisikiliza. Wewe ni mtu ambaye umefanya vitu vya tofauti kidogo katika familia yetu, tofauti na wengine wote. Na mimi nilikuwa naamini wewe ni dada ambaye utakuja kutuletea heshima. Lakini imefika kipindi naona mambo ambayo nayasikia yananiletea utata kidogo. Tunashukuru ulifanya vizuri, ukamleta mtu nyumbani, tukaamini kabisa mwanzo wako unaelekea kuwa mzuri. Lakini nimeletewa malalamiko kwamba sasa umeanza unamsumbua tena. Nahisi kwamba unarudi kule kule ambako wengine wote wamepitia. Nafikiri kina dada, unaona mambo ambayo wameyafanya, wadogo zako umeona waliofanya, umejitahidi kutulia, lakini nakuelekea naona sasa hatuna bahati tena.
Kila kitu kaumba Mungu, siwezi sema likosea, kama riziki mafungu na milangu na ngojea, moyo umeupa machungu, na waza lini utarejea, kucha kutwa na kesha na mzungu, sabuni zinaniishia. Kila kitu kaumba Mungu, siwezi sema likosea, kama riziki mafungu na milangu na ngojea, moyo umeupa machungu, na waza lini utarejea, kucha kutwa na kesha na mzungu, sabuni zinaniishi. Siwezi sema ninywe pombe, nahisi nitaongeza mawazo, bora kwa Mola niombe, anioneshe chanzo, amani nikuone njikombe, maana najiona amnazo tena, msamaha niombe, nisamee anishe mawazo, kipenzi changu, malazi yangu, mie nipone, kesho nikuone, kesho nikuone.
Vipi mwanangu? Eh? Acha mwanangu, ninunulie mwingine bwana. Ninunulie mwingine mchele mwanangu. Mimi nitakula nini mchele unatosha huu mwanangu?
Bahati mbaya lakini.
Hapana, mimi sikuelewi mwanangu. Nataka mchele mwanangu.
Samahani blaza.
Mimi sitaki kuelewa mwanangu, nataka mchele wangu. Hebu nielewe mwanangu, nataka mchele wangu. Eh?
Samahani blaza.
Nataka mchele wangu bwana. Eh?
Mna shilingi ngapi?
Kaulize.
Karibu.
Mchele 1100, 1200, kuna 600. Nataka wa shilingi ngapi?
Unataka tufanye nini? Tukusaidieje? Heshima ambayo umetuonyesha nataka tena kuipoteza.
Lakini kaka,
Lakini nini? Umeanza kuniambia tena leo unaniambia lakini ya nini sasa?
sawa, nyinyi wewe unaangalia upande mmoja, hauangalii upande wake.
Sisi tunakuangalia wewe upande wako kwa sababu sisi tunaamini kabisa kwamba wewe ni mtu ambaye ulimchagua yule mtu ukamleta katika familia yetu. Ni kwamba umetoka naye mbali, umeelewa misingi yake, ni umeelewa misingi yako na umeamini kwamba utaishi naye. Ukaanza kusema tunaangalia upande mmoja, yeye ndio aliyeleta malalamiko kwetu. Na mimi na wewe tumejadili vitu vingi toka umeanza wewe ukiwa mdogo mpaka umefika leo. Na ulikuwa uniambie mimi kama kuna tatizo linitokea upande wake, lakini hujawahi kuniambia mpaka aje yeye alalamike kwangu. Unafikiri mimi napata picha gani hapa? Ukizingatia mpaka nimekuita uje hapa.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Yaani ubadilike. Nataka ubadilike kweli kweli. Tafakari kwa kina, ninachokuelekeza mimi nakupenda, nakutakia mema, sio mabaya. Sitaki uingie kwenye shimo ambalo unaona wenzako wote wameingia. Na nakuamini wewe kama dada yangu ambaye naona sasa ni dada ambaye utaleta heshima katika familia yetu.
Sawa.
Unaweza ukaenda.
Hatua zote nazifahamu.
Fahamu kama unasikiliza brother. Unanifahamu kama nani?
Sasa mama huyu atakuua na malazi huyu.
Unanifahamu kama nani?
Wewe si umetangaza ndoa wewe kwa kina nani, kwa kina Jeff wewe? Kwa kina Geoffrey.
Ndoa tena. Hem, subiri kwanza msichanganye.
Baby sikiliza, nisikilize. Subiri kwanza.
Anataka muoe dada yake na Geoffrey huyu. Eti dada yake mdogo wake na Geoffrey.
Brother, baby sikiliza kwanza, nisikilize mimi, nisikilize mimi. Ushanielewa, nisikilize mimi. Wewe brother, wewe unamfahamia hapo Geoffrey wewe?
Ah, unanikonyeza.
Habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata, habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata. Pole, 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 pole. Ndugu na jamaa, poleni sana. Ndugu na jamaa, poleni sana. Habari hizi zinasikitisha, habari hizi zinasikitisha. Mtu kujinyonga sababu ya mapenzi, mtu kunywa sumu sababu ya mapenzi, mtu kulala nje sababu mapenzi, wengine wanalala vituo vya basi. Kweli mapenzi ni kisu kikali, haya mapenzi ni kisu kikali. Wapi kinyonga?